Senzo Mbatha Mazingisa ambaye ndiye mshauri mkuu wa Yanga kwa hivi sasa amewapongeza pia wachezaji na timu, lakini pia benchi zima la ufundi kwa ujumla. Anasema kwamba alama tatu ndani ya begi na kazi kubwa ambayo imeweza kufanyika vizuri kabisa na timu nzima kwa ujumla, na sasa tunaenda mbele na tunajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata. Daima mbele nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo aliandika Senzo kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram mara baada ya Yanga kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi ama kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na alama tatu zote muhimu. Lakini pia mbali na Senzo kuweza kupongeza ama kuweza kutoa neno hilo kwenda kwa timu nzima ya Yanga, amezungumzia kuhusiana na changamoto ambayo imejitokeza hasa wakati ukataji wa tiketi, na Senzo ameahidi kwamba watalishughulikia hilo ama watalifanyia kazi hilo na watalitolea ufafanuzi pamoja na majibu ya kuweza kuridhisha, kwani kuna changamoto ambayo iliweza kuweza kujitokeza. Nitakufahamisha hapa kwa undani zaidi, na ameweka wazi kwa jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kutatua changamoto hiyo kwa upande wa mashabiki. Nikwambie tu kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi uko sehemu sahihi kabisa kuweza kupata taarifa zote za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama ambavyo tayari wamesha kufanya watu wengine kama vile Hamisi na Nyata, Zaruna Mwanajimba, lakini Patrick, Dominic na wengine wengi ambao hao wote tayari wameshakwisha kusubscribe na taarifa hizi zinawafikia kila siku na popote pale ambapo wanakuwepo. Voice Kitaa TV, Twitter, Instagram, tufollow huko, au unaweza kunifollow na kunimention kwenye Instagram na Twitter. Mimi hapa natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, basi utakutana na mimi hapo na tutapiga story nyingine nyingi zaidi. Inaonekana kulikuwa na changamoto hasa kuhusiana na swala zima la mashabiki wa Yanga kuhusiana na namna ya kuweza kuingia uwanjani ama jinsi ya kuweza kupata tiketi. Ilionekana kwamba ni changamoto. Mshauri mkuu wa Yanga Senzo ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika ujumbe wa kuwataka mashabiki na kuambia kwamba swala hilo watalishughulikia. Senzo aliandika ujumbe huo kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa tafasiri yake anasema hivi: mashabiki wetu, tumezisikia na kuzipokea changamoto za kuingia uwanjani. Tunazifanyia kazi kwa kushirikiana na mamlaka husika yenye dhamana ya kukatisha tiketi. Tutatoa tangazo hivi karibuni kwenye kurasa zetu rasmi za club. Hata hivyo, niwaombe mashabiki, ni wakati sasa tuanze tabia ya kukata tiketi mapema ili kuepuka usumbufu unaojitokeza katika kuingia uwanjani. Tuko pamoja katika hili, tutawasaidia N-Card kwa kukatia tiketi zetu mapema na kuja uwanjani mapema, na tutawajulisha baadaye nini kinaendelea tukikutana na mamlaka husika inayokatisha tiketi uwanja wa Mkapa. Hii yote ni katika kufanya shabiki ufurahie kuja uwanjani na kuongeza idadi ya mashabiki kwa wingi sana viwanjani. Asanteni wanachama wote. Ndivyo ambavyo aliandika Senzo Mazingisa kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao anatumia kama football_Senzo. Kwa hiyo huo ni ujumbe na naweza kusema kwamba tayari Senzo anafanya kazi yake ambayo imempeleka ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na ameweza kuzungumzia kuhusiana na baadhi ya changamoto hizo ambazo zimeweza kuweza kujitokeza kwa upande wa mashabiki, na ameahidi kwamba hilo linafanyiwa kazi ama wanalifanyia kazi kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na mashabiki wanaondokana na changamoto hiyo wanapokuwa wanaingia uwanjani ama wanapokuwa wanakwenda uwanjani. Kwa hiyo tutarajie pia zile N-card, nafikiri zile kadi ambazo walizitumia kwenye ule mchezo wa kilele cha wiki ya mwananchi ama ule mfumo, nafikiri ndo mfumo mzuri sana ule, kwa mujibu ambavyo walikuwa wakiuzungumzia kwamba unaweka fedha halafu baada ya hapo unachagua tu kwamba kiingilio cha shingapi ndicho ambacho utakatia tiketi. Kwa hiyo unaweza kuwa na ile kadi ikawa ni nzuri ama ukawa unapata urahisi zaidi. Kwa hiyo nafikiri ndo ambacho anakizungumzia, huenda ndio hicho ama mfumo huo wa N-card hizo zinaitwa hivyo. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona na mambo mengine mengi ambayo yataendelea kuweza kufanyika. Viongozi mbalimbali wa Yanga pia wamepongeza ama wameendelea kuweza kuwapongeza wachezaji wao na aina ya matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata ama matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata katika mchezo wao dhidi ya Mbeya City. Na Nugaz anasema kwamba ni swala la muda tu na upatano wa kitimu zaidi ndicho kitu pekee ambacho wanakisubiri, na baada ya hapo timu ya wananchi na mashabiki wataenjoy soka ama watapata matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo wanayapata kwa hivi sasa. Kama ambavyo nimekufahamisha, kituo kinachofuata ama mchezo wanaofuata kucheza Yanga watacheza dhidi yao na Kagera Sugar. Mchezo utapigwa katika dimba la Kaitaba pale mkoani Kagera. Big up sana kwa Patrick Dominic, anasema sana daima mbele nyuma mwiko. Naomba kama kuna mtu ana sawa. Big up sana kwako Patrick Dominic, asante. Lakini pia nitoe big up sana kwa Deodatus Jordan, lakini pia big up sana kwa Hamisi na Nyata 123. Big up sana kwako Julius Senzia, lakini pia big up sana kwa Onesmo Kigomba, lakini pia big up sana kwa Mustaf Mawenje, big up sana kwako, lakini pia big up sana kwa Steven Coco, na pia big up sana kwa Rita Mayagil, big up pia kwa Noel Tweve, lakini pia big up sana kwa Ramadhani Simba 2, big up sana pia kwa Musa Masawe, na big up nyingine nyingi zaidi kwa Zaruna Mwanajimba pamoja na Petro Malongo na wengine wengi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Ni kutakia wakati mwema.
Wape salamu.